Masundosundo ni vinyama laini vidogo vidogo vinavyoota kwenye ngozi au utando laini unaozunguka maeneo ya sehemu za siri. Vinyama hivyo vinaweza kutokea kwenye uume, uke, mrija wa mkojo, maeneo yanayozunguka haja kubwa na sehemu mbalimbali za mwili. Chanzo cha ugonjwa huu ni nini? Moja, ugonjwa wa masundosundo husababishwa na virusi waitwao Human Papilloma Virus HPV. Hata hivyo, kuna aina tofauti za virusi wa HPV, hivyo sio wote wanaosababisha tatizo hili, kwani kuna ambao wanasababisha masundosundo katika sehemu tofauti kama vile mkono, mgongoni, miguuni na kadhalika. Pia HPV huweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi haswa kwa wanawake, na pia huweza kusababisha saratani ya sehemu ya haja kubwa kwa jinsia zote mbili, kwa maana wanawake wanaweza kaupata na wanaume wanaweza wakapatwa na changamoto hiyo. Ugonjwa huu wa masundosundo umejitokeza kwa kiasi kikubwa baada ya kuwepo kwa janga la ukimwi. Hivyo watu wenye wapenzi wengi wanaofanya mapenzi kwa njia ya mdomo na haja kubwa, watu walio wajawazito, watumiaji wakubwa wa sigara na pombe, watu wenye upungufu wa kinga mwilini wapo katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Dalili za masundosundo. Dalili za ugonjwa wa masundosundo. Dalili ya kwanza, mgonjwa wa tatizo hili hutokewa na vinyama laini vidogo vidogo vinavyoota katika maeneo tofauti, ingawa wakati mwingine huwa ni vidogo kiasi cha kutoweza kuonekana kwa njia ya kawaida. Dalili ya pili, mgonjwa kupata ganzi maeneo yaliyozungukwa na masundosundo. Dalili ya tatu, kutokwa na uchafu mzito sehemu za siri na kuwashwa kupita maelezo. Dalili ya nne, kutokwa damu ukeni mara baada ya kufanya tendo la ndoa. Zingatia, mwanaume huwa anachelewa kupata dalili na huwa na uwezekano mkubwa wa kuambukiza wenza wao. Matibabu na jinsi ya kuepuka ugonjwa huu. Matibabu ya tatizo hili hupatikana kirahisi iwapo tatizo halijachelewa kupatiwa tiba. Matibabu hutolewa kwa kufuata utaratibu wa majibu yaliyopatikana katika vipimo mbali mbali. Matibabu hayo huweza kuwa ya kuviondoa vinyama kwa kufanya operation au kwa kutumia dawa. Hata hivyo, njia ya operation sio nzuri sana kwa sababu huweza kutengeneza madhara zaidi na uwezekano mkubwa wa kupata kansa. Hivyo, tiba nzuri ni kutumia dawa ambazo zinatibu na kuondoa tatizo hilo na mgonjwa kupona kabisa. Ila cha kuzingatia ni kwamba ugonjwa huu ni wa kuambukizwa na hivyo inashauriwa wenza wote kupata matibabu hata kama atajihisi hana dalili yoyote. Ni vyema akafanya vipimo ili kujihadhari kabla ya ugonjwa haujaleta madhara zaidi. Waswahili wanasema bora kinga kuliko matibabu. Hivyo ni vyema ukajiepusha na ugonjwa huu kwa kuepuka yafuatayo. Jambo la kwanza, epuka kuwa na wapenzi wengi. Jambo la pili, epuka kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Jambo la tatu, acha ngono ya mdomo. Ukishindwa basi kuwa na mpenzi mmoja, kwa sababu mapenzi kwa njia ya kumnyonya sehemu zake za siri na yenyewe yanasababisha ugonjwa huu. Zingatia jambo lingine, ugonjwa huu una madhara makubwa. Unaweza kusababisha kansa ya kizazi, kansa ya uume, kansa sehemu ya haja kubwa na kadhalika. Hivyo hakikisha unapata matibabu Ya uhakika iwapo una tatizo hili, au ikiwa hauna, jitahidi kujiepusha na vihatarishi vya ugonjwa huu. Asante na tukutane katika somo lingine litakalofuata.